Sana. Tufungue Luka 24. Luka 24 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 9. Bwana asifiwe. Hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato walioweka tayari. Wakalikuta lile jiwe limeviringishwa mbali na kaburi. Wakaingia wasione mwili wa Bwana Yesu. Ikawa walipokuwa wamefadhaika kwa ajili ya neno hili, tazama, watu wawili walisimama karibu nao, wamevaa nguo za kumetameta. Haleluya! Nao walipoingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hata nchi, hao waliwaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai katikati ya wafu? Mwambie jirani yako, kwa nini unamtafuta aliye hai katikati ya wafu? Hayupo hapa, amefufuka. Kumbukeni alivyosema nanyi alipokuwa angalipo Galilaya, akasema, imempasa mwana wa Adamu kutiwa mikononi mwa wenye dhambi na kusulubiwa na kufufuka siku ya tatu. Wakayakumbuka maneno yake, wakaondoka kaburini, wakarudi wakawaarifu wale 11 na wengine wote habari za mambo hayo yote. Mungu alibariki neno hili. Ikiwa kanisa wamefurahi, Yesu amefufuka kama alivyosema. Haleluya! Usihuzunike tena, usilie tena, usikasirike tena. Haleluya! Pokea baraka za Pasaka kwa jina la Yesu. Pokea roho ya ufufuo, ufufuke na Kristo kwa jina la Yesu. Mungu afufue familia yako kwa jina la Yesu. Mungu afufue kazi za mikono yako kwa jina la Yesu. Mungu akafufue ndoa yako kwa jina la Yesu. Pokea baraka kwa jina la Yesu. Pokea pesa kwa jina la Yesu. Pokea mafanikio kwa jina la Yesu. Shangilia, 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 shangilia. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu nakupenda. Umani yangu anasaka zangu sitaki kwangu na Mwokozi aliyeniokoa sasa nakupenda. Sasa, sasa nakupenda. Sasa nakupenda kuzidi. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Usiku nimepigiwa simu, Bwana asifiwe sana. Mtu yuko leba, mtoto atoke. Mchungaji, nimepata mimba kwa shida. Nini? Niko hapa. Niko hapa, uchungu nauona, nasukuma mtoto atoki. Nikamwambia tuombe, kama hatatoka ndani ya dakika 10 nipigie tena. Baba, katika jina la Yesu, mwenye uwezo wa kutungisha mimba, una uwezo wa kuzalisha, katika jina la Yesu, mtoto toka. Namuita wewe mtoto, toka huko uliko. Ulimwengu unakuhitaji sasa, toka nje. Yale alikuwa anaonyesha kichwa, alafu baadaye.
Tenda muujiza huyu mtoto msichana apate kujua ya kwamba Mlima wa Moto kuna watumishi wa Mungu wanaosikilizwa na Mungu. Unajua kama ikifeli mara ya kwanza, unajua nguvu unakuwa huna. Ikabidi niombe kwa upole kidogo, naachilia sasa nguvu ya ufufuo, shuka katika jina la Yesu. Hapo hapo ananiambia ametoka, nikasikia ng'aa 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 ng'aa. Haleluya! Nikamshukuru Mungu, nikazima na simu kabisa, maanake asiniambie tena kitovu hakijakatwa kama kuzaa nazaa yeye. Bwana asifiwe sana. Nikazima nikalala. Kwa hiyo mtoto amenijaa, asubuhi nikawauliza jambo. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu wetu ni mwema. Sasa nakuletea habari njema kutoka makaburini, ya kwamba Yesu amefufuka kama alivyosema. Mara nyingi makaburini watu huleta habari mbaya. Mara nyingi wakienda makaburini wanakuta nyoka mweusi juu ya kaburi, au wanafukuzwa na chatu, au bundi wengi wanaovamia, au wanakutana na maua yote yameibiwa, au wanakutana na kwamba kaburi limeporomoka upande mmoja, au wanakuta kwamba zege walilomwaga upande mmoja limelika. Wanarudisha siku zote habari mbaya kutoka makaburini, lakini kwa kifo cha Yesu tunarudisha habari njema kutoka makaburini. Yesu amefufuka kama alivyosema. Haleluya! Jesus is alive today. Bwana asifiwe sana. Upendo, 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 upendo. Upendo, upendo, upendo kanisa. Upendo, upendo, upendo wa Yesu. Upendo, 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 upendo. Unity, unity, unity the power. Unity, unity, unity the power. Unity the power. Unity the power. Habari njema kutoka makaburini katika kifo cha Kristo Yesu. Wakasema Yesu amefufuka kama alivyosema. Bwana asifiwe sana. Hakuna mtu aliyekufa akafufuka. Jamani, kaburini ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Bwana asifiwe sana. Lazaro alifufuliwa, lakini Yesu alifufuka kwa nguvu za Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Basi wakakimbia wanafunzi, wakakimbia wale wakina mama mbio kwenda kuambia wanafunzi wale 11 waliobaki nyumbani, jamani, Bwana amefufuka kama alivyosema. Tumekutana na watu wawili wamevaa nguo zinametameta, wakasema kwa nini kumtafuta aliye hai katika wafu? Huyo mtu ameshaondoka, Yesu hayuko hapa tena. Angalieni walipomlaza, tukakuta mwili wa Kristo haupo, jiwe limevingirishwa. Jamani, Yesu amefufuka. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Nakutakia kila la heri Pasaka hii. Bwana asifiwe. Amen. Sisi tu wanadamu tuko duniani tunakosea, tusameheane. Bwana asifiwe sana. Mwenzako kakukosea, msamehe 7 mara 70.